Mada tulionayo mezani hapa tunazungumza, kumekuwa na mashauri mengi, watu wakisema usiingie kwenye ndoa, wengine wanasema ingia kwenye ndoa na mahusiano kwa ujumla. Sasa tunaangalia hapa lipi lililo sahihi, lakini unapoingia kwenye mahusiano, nini kinakusukuma kuingia kwenye mahusiano? Je, unaingia kwa sababu ya kupata kitu fulani ama umeingia kwa sababu moyo wako umeutoa moja kwa moja? Sasa daktari, ni kukaribishe tuzungumze kitu kimoja. Kuna watu ambao tayari wamekwisha kuamua kwamba mimi mahusiano basi sitaki, kwa sababu ya vitisho walivyovipata kutoka kwa watu. Nini madhara ya mtu kutoingia kwenye mahusiano?
Kuna makundi mawili hapa. Kwa huyu ambaye hajawahi kuwa na mtoto alafu amekata tamaa ya kuto kuingia kwenye mahusiano, haitendei haki nafsi yake.
Naam.
Hilo la kwanza. Kwa maana gani? Hata ulivyokuwa unasoma Wakorintho hapo umesema kitu kimoja kwamba lazima hawa watu kutokana na tamaa, si vema hawa watu wawe yani mtu alazimike kuoa na kuolewa. Ili sasa, kwa sababu tunaamini kabisa binadamu katika makuzi yake anapitia katika hatua ambazo anakutana na pressure ambazo zinamsukuma. Unajua mapenzi kwa mfano ni msukumo. Kama ni msukumo, kuna muda unaweza kuingia kumkuta mtu anaingia kwenye dhambi kwa sababu tu hana mke. Kwa hiyo kitendo cha yeye kuwa na mke kinamsaidia asiingie kwenye dhambi. Kwa hiyo unaangalia sasa, kama miili yetu kuna muda inaendeshwa na misukumo, na huwa mara nyingi nimekuwa nikiongea, kwa mfano unapokuwa unazungumzia mwanaume, hata hapa niliwahi kuongea siku moja kwamba mwanaume ana basic needs moja ambayo tunasema mwanaume anahitaji kubwa moja ambalo anahitaji seksi, anahitaji kufanya mapenzi. Sasa katika kufanya kwake mapenzi, mwanaume huwa anaweza kufanya na mtu yoyote kwa wakati wowote akiamua. Kwa hiyo kinachofanya sasa huyu mwanaume abaki katika msingi mkuu wa kimungu ni pale ambapo anakuwa na mwenza. Kwa hiyo unaona kulivyo na faida ya kuwa na mwenza. Sasa tunarudi kwa mfano kwa mwanamke. Tunarudi mwanamke ambaye ana miaka 25, 30 mpaka 40. Miaka yote amekuwa akiishi mwenyewe. Kwanza jamii itamlebo kwa tofauti. Kwamba tunaamini kabisa mwanamke ambaye amejitunza, ambaye amelelewa vizuri na amefundwa, tunategemea hawezi kuchukia kutokuolewa. Kuolewa ni msingi wake ambao lazima aamini katika hilo. Kwa hiyo huyu mwanamke ambaye ana perception za kutokuolewa, tunataka kuanzia hivyo anavyosikia kipindi au anavyosikiliza kipindi, ajue kwanza kwenye kuwa wewe, kuishi kwenye nafsi yako, kuishi kwenye personality yako ambayo inatakiwa, lazima uamini kwamba siku moja tutakuja kuishi wawili, na siku moja ndakuja kuwa na familia, na siku moja ndakuja kuwa na watoto wangu ambao nimewaendeleza. Kwa hiyo unaona katika misingi ya kubaki mwenyewe, manake hutaki kuwa na familia, hutaki kuwa na mume, kitu ambacho kwako sasa kinabaki ni kitu ambacho hakikupi amani ya moyo, kinabaki kinakutesa kama ambavyo wamekuwa wakiteseka sasa hivi. Ndo hapo wanakuja kuchukua maamuzi ambayo ni magumu. Wanakuja kuchukua maamuzi magumu aidha ya kuolewa kwa siku mbili tu na anaachika, kwa sababu kichwani alikuwa na attitude ambayo ni mbaya. Hivyo mimi ambacho nawataka waelewe tu kwamba kuwa single, kuwa mwenyewe ni mpango ambao unaandaa mazingira ya wewe kuja kuingia kwenye mahusiano. Ila ukifanya vizuri kwenye kuwa mwenyewe, utaandaa mazingira mazuri ya kuolewa vizuri bila shida yoyote.
Naam.
Ndio.
Kuna makundi mawili, mwanamke na mwanamume. Ni lipi kundi ambalo linaathiriwa zaidi na matatizo haya ya mahusiano? Maana tumeona watu wakishauriwa kule, lakini tunaweza tukaangazia ni kundi lipi, saikolojia inatuambiaje kati ya mwanamke na mwanaume, nani anaathirika zaidi na mahusiano?
Wote wawili wamekuwa wakiathirika sana na mahusiano, japo watu wamekuwa wakiwaangazia zaidi wanawake. Lakini lina hasara kubwa sana kwa wanaume, kwa sababu mwanaume anapokuwa Ameathirika na mahusiano, kinachotokea kwa mwanaume ni kwamba utajikuta amezaa watoto wawili na kina mama tofauti. Madhara yake ni makubwa zaidi kuliko mwanamke, kwa sababu watoto watatu waliozaliwa na baba mmoja kwa mama tofauti, generation yao ya baadaye ni mbaya. Yaani hawana kitu cha kulisi kutoka kwa huyu baba. Na baba wa namna hii manake hayupo stable. Hayupo stable aidha kiuchumi na mazingira yake. Hivyo unakuta na familia kubwa ambayo haina mahala pa kukimbilia. Sasa unajiuliza hiki ni kizazi cha aina gani? Sasa kwa mwanamke imekuwa ikimtachi direct kwa sababu anakuwa hana option. Na mwanamke akitumia vibaya nafasi yake ya kuwa single, atajikuta anakosa sifa ya kuolewa kwa sababu watu wana background ya namna alivyokuwa. Hajawahi kuolewa kwa sababu yawezekana alikuwa kwenye mahusiano na watu kadhaa. Kwa hiyo impact yake sasa ni kukosa kabisa fursa ya kuja kuingia kwenye mahusiano. Kwa mwanaume huwa hawakosagi fursa ya kuingia kwenye mahusiano. Yaani mwanaume muda wowote anaingia kwenye mahusiano. Lakini mwanamke kwa sababu wanawake ni watu ambao wana hekima kidogo. Yaani huwa ego, tunasema huwa uhalisia wa akili yao uko active. Yaani wanawake wanapambanua mambo vizuri zaidi kuliko wanaume. Mwanamke akifanya dhambi huwa anajistukia haraka zaidi. Na ndio maana hata kwenye ndoa wanakwambia mwanamke ni mara chache sana kukuta mwanamke anachepuka kwenye ndoa unless anafanya revenge. Ni watu ambao wanaweza kukaa kwenye ndoa bila kuchepuka, wanawake. Ukimkuta mtu anachepuka manake anafanya ni revenge. Kwa hiyo mwanamke kuna muda anaweza kweli akaamua kuishi mwenyewe na akaishi mwenyewe kweli. Lakini anapokuwa ameishi vibaya katika status ya kuwa single kama nilivyosema, kwa sababu wanaishi kwa pressure sasa. Matokeo yake kwenye kuwa single hapa anakuwa ameishi vibaya, alikuwa na mahusiano mengi mengi ambayo hata siku akitulia akiamua sasa kurudi mwanzo, ile historia itamhukumu.
Mm.
Kwa hiyo wote wanaathirika na mahusiano.
Naam.
Ndio. Katika maisha ya kuishi mwenyewe tumeona yamekuwa yakiharibiwa sana na namna ya mwenendo wa wanaume. Ni namna gani wanaume wafanye ili waweze kuzuia hili wimbi la wanawake wengi kubaki wenyewe, na wawe na msingi gani? Japo wanasema wanaume ni wachache kuliko wa kike. Jambo la msingi kwanza mwanaume ambalo anatakiwa kufanya ni kwamba lazima aamini kwamba mwanaume ameumbwa akiwa anamwakilisha Mungu, yani ni mfano wa Mungu. Mwanaume ni kila kitu kwenye familia. Neno lake, yani neno la mwanaume ni msingi katika familia. Kwa hiyo tunamtaka huyu mwanaume kabla hajaingia kwenye mahusiano awe ni mtu ambaye yuko smart, akielewa kabisa kuwa anahitaji kuwa na hofu ya Mungu. Aandae mazingira ya kwake ya kuishi kama mwanaume ambaye atakuwa na sehemu yake ya kufanya kazi, sehemu yake ambayo itamsaidia yeye aweze kuamini kama siku moja nitakuwa na mwanamke na nitahitaji kumlinda huyu mwanamke. Sio kumlinda tu, kumwendeleza huyu mwanamke, lakini pia kumfanya huyu mwanamke aenjoy akiwa kwangu. Hivi vitu vyote vitafanya mwanamke aamini kwamba sehemu atakayoenda kuwa itakuwa ni sehemu ambayo ni sahihi kwake, ili akaende kufanyika msaidizi. Na hata Biblia inasema mwanamke ni msaidizi wa mwanaume ikiwa mwanaume ni mtawala. Hivyo basi jambo la msingi wanaume wafanye mazingira ambayo yatakuwa yanawa-attract wanawake, waondokane na hii zana ya kuamini kwenye usingo. Kwa hiyo mazingira yaanze kutengenezwa na wanaume. Ndiyo.
Naam, nashukuru sana.